بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين له من الذاكرين. الحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا على الإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وشفاء لصدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا سرا بها علانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمتشابهه ويقف عند عجائبه برحمتك يا أرحم الراحمين. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Tuendelea na aya ya 32 ya surati Saba ambayo inatuambia leo, qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, walisema wale ambao kwamba wenye kibri kuambia wale ambao kwamba ni wanyonge, anahnu sadadnakum, sisi ndio tuliowazuia nyinyi, anil huda, na uongofu, baada idh jaakum, baada hona uongofu kwa ajili ya nyinyi, bal kuntum mujrimina, nyinyi mlikuwa ni watu waovu. Hapa jana tulikoma katika kueleza wale wanyonge kuwashambulia wale wenye kibri, na itabidi nianze tena nyuma kidogo kwa ajili nipate kuungamisha maneno, pia nifupishe kama tulivyozungumza jana. Leo ni siku ya mzee wetu mpenzi wetu Alhabib Alalim Alalama Asaid Muhammad Al Beidh, ambao kwamba sisi tukiwa na wanafunzi wake hupenda zaidi kumsikia yeye popote, kiilmu, kifikra, kimawazo. Lakini sasa na yeye katika ikhlasi yake popote endapo, mwanafunzi wake popote, bora awe mbele yake tu, basi ni lazima azungumze yale mapenzi yake. Sasa sisi tunazungumza kwa ajili ni mapenzi mwenyewe apenda tuzungumze tena, tupate tukose, lakini leo ilikuwa ni siku yeye mwenyewe inshallah aendelee. Na pia una kauli kuzungumza Alhabib Said Muhammad Al Beidh kwamba yoyote katika sisi wanafunzi wazungumzao ni yeye. Sasa ala kulli hali tutatabaruku tu kidogo. Hapa jana tulizungumza kwamba wale wanyonge waliwalaumu wale wenye kibri, na ikaanza aya nyuma huku, walau tara idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, ya Muhammad, lau utawaona wale madhalim wamesimamishwa mawqifu alqiyama mbele za Mola wao, yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl, warudishiana maneno, huyu kumpa huyu kumpa huyu. Yaqulu alladhina istud'ifu, wanena wale wanyonge, lilladhina istakbaru, kuambia wale wenye kibri, laula antum, lau si nyinyi kututia katika hiki kisima, la kunna mu'minina. Tukakoma hapo. Sasa leo tuendelee mbele. Sasa hawa waliposhambuliwa kurudishiana maneno na wao wasikubali hawa wenye kibri, wakasema qala alladhina istakbaru, Wakasema wale ambao kwamba wenye kibri, lilladhina stud'ifu, kuambia wale wanyonge sasa, anahnu sadadnakum, sisi ndio tuliwazia nyinyi, anil huda, na uongofu, baada idh jaakum, baada kwa ajili ya nyinyi, bal kuntum mujrimina, nyinyi watu waovu. Siku zote katika mazungumzo, katika kupeana fikra, katika wewe kuambia neno, watakaofikiria sana. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo kwanza zingatia mwisho, mwisho wake litakuwa namna gani, kwa sababu itakuja katika kule kuambiwa, pengine wewe akili yako iwe haiko ama iko, ufuate tu, kisha baada yake uingie kisimani. Ndio anapiga mfano mwanafunzi alitoka mbali kusoma kwa ajili ya kusoma. Tangu ulipoanza nia yako kusoma ni kusoma mpaka ukaelewa madrasa hii ni mzuri, mwalimu huyu ni mzuri, kisha huwa vipi katika hatu ukashika maneno? Ndio haya tutakuwa kuyazungumza sasa. Walipokuwa hurudishiana maneno, na maneno mara nyingine hayafai kitu, kwa sababu baada haya kuwapo maneno ilikuwa sasa wameshakuangamia, wamekwisha kusimama katika mawqifu alhisab. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Mawqifu yale wameshayaona, mawqifu mazito, mawqifu ambayo kwamba hayapukiki. Tuambiwa katika Al-Qur'an Al-Karim leo ile arshi sasa imeshikwa na watu wanne, malaika wanne. Siku hiyo kwa kile kitisho cha mawqifu al-qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataongeza malaika wawe ni wanne, wawe ni wanne tena wawe ni wanane. Sasa si mawqifu matoto haya, wameshakuona kwamba sasa wao waangamia. Waliambizana kwamba asifuatwe Muhammad, apingwe Muhammad, hakuna Qur'ani, hakuna Uislamu. Sasa ile mawqifu waona waendao kuingia katika kisima, sasa warudishiana maneno, na maneno yenyewe waliambiana, bal kuntum mujrimina, nyinyi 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 wanyonge nyinyi, bali sisi tuwaona nyinyi ni watu waovu sana. Mujrimina kwa wao makafiri, mujrimina ni watu wabaya, na sisi Waislamu mujrimina ni watu wabaya. Kwa sababu gani? Siku hiyo ya mawqifu alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajitokeza aseme, wamtazil yauma ayuha almujrimun. Maana leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa amesimama kwa utisho, amwambie wewe leo nitakuonesha kile nitakachokufanya, au mwangalieni sura nitakavyokuwafanya. Wamtazil yauma ayuha almujrimuna. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye namna hii? Ni wale waovu awaweke sehemu yao na wazuri awaweke. Naam, am hasiba alladhina istarahu sayiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati, wale watu wabaya waliofanya mambo mabaya tuwaweke wao na watu wema sawa sawa, sawa sawa mahyahum wa mamatuhum. La, haiwezekani kuwa namna hiyo. Watu wema watakuwa ni wema na watu wabaya watakuwa ni wabaya. Mujrimina ni watu wabaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apiga mfano, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, kazi yao ni hiyo. Wa idha marru bihim yataghamazun. Tuko darasani hapa, mahala pazuri, Ramadhani, mtana, ulama wamehudhuria, mashekhe wamehudhuria, wageni, kisha wewe uketi kando, wewe wale watakuwa kwa sikiliza ile wapumbavu wao. Na ile hali ni Qur'ani, ni hadithi za Mtume, ni aqwali ulama. Basi hawa walikuwa wao wakisimangizana, wakiambiana, bal kuntum mujrimina, nyinyi ni watu waovu. Waqala alladhina stud'ifu, na wale wanyonge nao sasa wakajitetea, lilladhina istakbaru, kuambia wale wenye kibri, bal makru llaili wan nahari. Hapa ulamai watuambia pana almajazu alaqli, nayo imetegemezwa ile makri kutegemeza usiku, na ile hali muradi wenyewe ni zitimbi za makafiri kuwafanyia hawa wengine usiku. Imekuja na ulamai pia wamefasiri ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajua makruhum fil laili wan nahari. Ulamai watuambia namna hiyo. Sasa basi wakanena wale wanyonge katika kujitetea kwao, kuambia wale wenye kibri, bal makru laili wan nahari, ni zile zitimbi zenu mkitufanyia mtana na usiku, kutuambia Qur'ani haifai, kwamba mtume si wa haki.
Idh ta'murunana, wakati ambao nyinyi mlikutuamrisha sisi an nakfura billahi, tumkufuru Mwenyezi Mungu, wa naj'ala lahu andada, kisha tumfanye Mwenyezi Mungu ni mshirika. Yani sasa maneno yenyewe ni haya, kule kusimangizana kwenyewe na kurudishana maneno ni huku. Sasa wale wanyonge nao wajitetea kwamba nyinyi ndio ambao kwamba mlikituamrisha kwamba tumfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mshirika. Hapa ndio tena narudi nyuma, bali al-insanu ala nafsihi basira, bali al-insanu ala nafsihi basira. Ayuha almuslimuna, haya ni mazungumzo yameshapita kwa waliopita, lakini kuna sisi na leo, mtu kukutoa katika akida yako, akakutoa katika mambo mazuri, akakutoa katika watu wema, akakupeka mahali pangine, kisha litatupata kama hili la hapo hapo. Wa asarru nadamata lamma ra'au al'adhaba, wakasita ile majuto walipoona ile adhabu. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuambia habari kama hii ni wa asaru nadamata, wote zile pande mbili wakasita ile majuto yao, lamma ra'au al'adhaba, walipoona ile adhabu. Na sio Mwenyezi Mungu ambia kalla sawfa ta'lamuna, mtakwisha kujua, yani baada al-maut. Thumma kalla sawfa ta'lamuna, mtakwisha kujua baada ya kufufuliwa. Hapa yalikuwa ni mazungumzo tu yazungumzwa, na kwamba walipoona ile adhabu sasa, kwa kila mmoja tena ametabakwa na katika mazungumzo waliyozungumza. Waja'alna al-aghlala, tukajalia ile minyororo fi a'naqi alladhina kafaru, katika shingo za wale ambao kwamba wao wamemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alipotuambia katika aya nyingine, inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, sisi tumewaandalia wale makafiri nyororo na pingu za moto. Hal yujzauna, hawatalipwa hawa illa ma kanu ya'maluna, illa ni kwa lile ambalo kwamba wao walikuwa wakilifanya. Kadhalika najzi kulla kafur, namna hini ndio tutawalipa wale ambao kwamba wao walimkanusha Mwenyezi Mungu. Wajazao, na malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huja kwa namna ya yule mtu alivyofanya. Maasha alhadirin, mimi hapa nimetabaruku kwa uchache. Sasa ni wakati wa mzee wetu nani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadi alladhina istafa, amma ba'du. Leo tumesikilia katika darasa ya Masjid Al-Azhar hapa Mambrui, baada ya kuwa siku nyingi tuko madarasa mengi ya mahala mbalimbali, na kwingi tumeata na kwingi tumekwenda, kwa sababu Ramadhani ni mwezi mmoja tu, huwezi kuenea. Lakini alhamdulillah tumekwenda na tumerudi na afya yetu, na tumeona mengi mazuri ya kufanikiwa. Safari hii tulazimia kwenda Burundi, na tukaona harakati nzuri za Uislamu na watu kuyazana misikiti na watu wa nishati yokia kwetu watatuteka hasa huko msikiti huyazana. Kuna msikiti kule Boenzi tarawehe uswaliwa mpaka nje, na msikiti mkubwa kabisa, magari yakazuiliwa. Na si msikiti mmoja, katika huo mtaa kuna msikiti 10 na kile msikiti huyaa. Sasa ukiwa kwetu huko utaona hali zetu hizi. Mombasa, Malindi, yani alhamdulillah tulifanya Lailatul Badri kwaliyawa kweli kweli, hata wenyewe ukaona raha. Lakini kwetu kule tukuchapo huzidi udhaifu, huzidi unyonge. Watakiwa watu 10 na watatu wamelala, hulala dhuhuri, hulala alasiri, lakini wakati wa kula huwezi kulala hata kwa kiapo. Wewe utalala kwenye darasa, ule kwenye darasa ni sogora wako kuimbia, wewe ustarehe upate kulala.
Kwa sababu hiyo yatakatarabahi mambo kama haya twashindwa sana sisi, sana sana sana. Alhamdulillah, kila tuliona huko ni mazuri sana. Na safari tukapitia na Mwanza, na Mwanza ilikuwa kuna haraka mzuri, ilikuwa ndo mara ya kwanza kupita Ramadhani Mwanza. Maana tulibadilisha njia ya kwenda Rwanda na Burundi, tukapitia kwa Tanzania badala ya kupitia kwa Uganda. Mwakani tulikwenda Kongo, mwaka huu tukaamua Burundi. Na sababu kutokwenda Kongo, sababu barabara zake si barabara na afya yangu si barabara. Sasa tukipambana tutakuwa kushindana, mimi na barabara, mmoja atashindwa. Basi tukaamua afadhali tuate Kongo na wenyewe wataka, sababu tulikwenda Makaana tukaona kuna mwamko mzuri ya wanafunzi wetu. Mmoja ni huyu Abdullah Abud ambaye tunaye hapa, amefanya haraka sihaba kule, amewaamsha wengine. Ni wale wanafunzi walisoma kwetu Al-Ghannai, wameshika dori kubwa kule Kongo, na Kongo ni kubwa sana, haimaliziki, ile itaka miezi miwili mitatu. Wenyewe wa Kongo wenyewe wale Wakongomani hawajui Kongo, hakuna hata mmoja wa Kongo licha wageni. Kenya, Uganda, Tanzania humizwa hasa zikapotea zote, na watu wataka Uislamu, wataka dini. Lakini ndio hiyo harakati kwetu zimepungua, hima zimepungua. Leo tumekuwa hapa na sasa ndio wakati mzuri, ndio 17 Ramadhan ambao yana tumeeleza mengi, na ukitaka utasikia ndani ya kaseti, ndani ya CD yamezungumzwa na ndugu zetu hawa. Wajaribu kuzifuata darasa zote ili mtu akitaka kama hakuhudhuria aone. Lakini masikitiko kule sehemu za ndani huko kulikuwa hakuna wenye kusajili darasa, lakini kisopatikana lote haliwati lote. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Hapa tumekuya na wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali za Mwanza, za Masange, za Uganda, za ndani ya Kenya, na madhumuni kuhudhuria siku mbili hizi na kushirikiana nasi kesho katika khitami ambao kwamba tutapata na wengi na wengi, na kisha baada yake tuangalie tena rihla zetu za kwenda sehemu za Tanzania Mashariki, Dar es Salaam, Zanzibar. Natamani mtu aye aone darasa ya Unguja, wazee, watu wazima, na mnahudhuria darasa na nishati walionayo. Uko mmoja alihudhuria darasa tangu wakati wa Sheikh Abdallah Bakathiri mpaka mwaka juzi alikufa, maanake takriban amehudhuria zaidi ya miaka 80 darasa bila kuata. Wazee, watu wa heshima, na darasa hili imekuwa lazima twende hata tukaikimbia, sababu ni darasa Sheikh Abdallah Bakathiri. Na natumai katika wayukuze Sheikh Abdallah Bakathiri mkubwa ni mimi sasa katika dunia. Wanawake wakubwa zangu, lakini mwanamume ni mimi. Hata wale wayukuze mubashara wanasaba wote ni wanafunzi wetu. Basi ndio henda huko Unguja, kisha tukaenda sehemu sehemu mpaka Kigoma. Na Kigoma ni mbali sana, kutoka Tanga mpaka Kigoma ni kilomita 1650, na kutoka Mombasa mpaka Arua ni kilomita 1050 tu. Maana Kigoma ni mbali kuliko Arua kwa kilomita 600. Ndio utajua ule umbali wake ni wapi. Lakini nishati alikuwa huko ni ajabu. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana hatukwenda kwa sababu maalum. Mwaka juzi tulipokwenda gari zilikuwa kutupokea nde ni gari 24. Na ndani ya gari kuna watu, na watu wapangana barabarani huku na huku, na gari ya wazi. Ikanibidi nisimame mpaka nikawaza labda mimi ndio Kikwete, lakini mimi nikaona mimi shekhe vile vile. Na mnalipokea kwa heshima na adabu. Tulifanya darasa 7 siku moja, asubuhi saa 2, saa 4, adhuhuri, alasri, magharibi, kabla lishai, baada lishai, na msikiti huyawa hakuna nafasi. Basi harakati ziko. Wa itatawalla wastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Hapa tumesikia mjadala ya alladhina istakbaru na alladhina studhifu. Ule mjadala nimesha kusikia, Lakini kuna mikao miwili. Mkao wa kwanza istakbaru, wameifanyisha wenye kibri, ndio kawa ile istakbaru. Kibri cha Mwenyezi Mungu, alkibri yao lillahi wahda, basi kibri hasan cha Mwenyezi Mungu. Wewe huifanyisha tu na kibri, ukaifanyisha uko juu. Na kibri ndio maradhi maovu sana. Sababu ya Ibilisi kuangamia ni kibri. Aasjudu liman khalaqta tina, nimsujudie mtu umemuumba kwa uongo bwana, mimi tena unaambia siwezi kumsujudia mtu kama huyo. Sababu ya kuangamia kwa Ibilisi ni kibri. Sababu ya kuangamia Ibilisi ni hasadi. Kibri na hasadi ndio zilizomwangamiza Ibilisi. Na maasia yote ni kibri. In huwa illa kibri, kibru ma hum bibalighihi. Kibri ni kitu kisikilii. Kibri ni kuiinua wewe ukaiweka juu. Na mutakabbir, kuna mustakbir na mutakabbir. Mustakbir ni yule ambaye huifanyisha na hiyo kwa mtu chochote. Mutakabbir ni yule ambaye mpaka sahau yeye aione mimi kweli, kama Firauni. Firauni alisikia daraja akanena, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ufalme wa Misri si wangu bwana, na mito yapita chini yangu. Musa alipatapi utumi, na mimi ndio mfalme wa Misri, na mimi kwa ni mfalme wa Misri huwa ni mfalme wa dunia mzima. Itikadi ya Firauni, madamu ni mfalme wa Misri basi ni mfalme wa dunia mzima. Misri ni kijitu kidogo kama Kenya tu. Misri haizidi na Kenya, japo wakazi wake ni wengi sana. Hiyo Kahira yenyewe tu idadi ya watu wakaao ni kama idadi ya watu wa Kenya mzima, muhimu tu. Usiulize Misri mzima. Lakini Firauni akafanya kibri, akaiona yeye ni bora na akadhalilisha Bani Israila na kila angami yao. Namrudhi alipotawala dunia mzima kwa wakati wake, akaiona hakuna bora kama yeye. Na kibri ni maradhi hukungia ukaa ni tarafu, kuiweka juu, pengine hata salamu hupiji, na pengine upija salamu akistizaa kumfanya mtu zanda ziwili zole ziwili tu basi, manake wapumbavu hao. Na huiona uko juu sana, hakuna kama wewe. Tena usikilia daraja mpaka kuswali pengine ukashindwa. Ule mmoja kule Amu alikuwa na kibri, akamwenye Badawi nataka dawa. Mwenye Badawi akamwambia ukitaka dawa uye uswali magharibi riadha, nitakupa dawa. Maana mwenye Badawi baada ya magharibi hutoa dawa robo saa, kisha asomesha darasa. Na kila wakati una darasa na kutoa dawa, kwa darasa na kutoa dawa. Mipango yake mwenye Badawi ilikuwa ni ajabu. Basi akamwambia uye magharibi uswali riadha. Akama mwenye hata swali kule kule kwetu na lalo. Kambala uye riadha, mimi nitakupa dawa wewe nisomeshe darasa. Mwenye hata swali huku kwetu. Kaambia kwa nini? Kaambia riadha hakuswaliki. Baba upande hunu, baba upande hunu, niko katikati huswali, swala haitosihi kama. Kule mababa ni watu ambao kama hawana maana. Kiswahili kule cha Amu kwa mibaba. Mababa ni loloza mibaba. Na wakati mwingine alikimuita mtu baba, hey baba. Hata safari moja alipita katika wale watu mutakabirina, mtu wa Kisiu ule akamwambia hey baba. Alirudi akamwambia kijana unaitwa kali. Mmemuoa mamako yana usiku hiyo asubuhi uniita baba. Ito lako kali sana wewe. Basi kibri alama zake nyingi. Mmoja alimwambia Rasulullah, arrajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa naluhu hasanatan adhalika min alkibri. Mtu apenda nguo yake mzuri, viatu zake zizuri, nyumba yake maridadi, ni kibri? Mtume akamwambia la, alkibru min batni alhaqi wa ghamti nnas. Kibri ni kukataa haki na kuona watu wote si kama wewe, kila mtu si kama wewe. Huyu ni nani huyu? Huyu ni mtu, ndio kibri. Ile inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, apenda uzuri, nguo mzuri, nyumba mzuri, gari mzuri, si kibri ile. Kibri ni kuwadharau watu na kukataa haki. Ukitolea kosa uwe mkali. Pengine uko katika juzu hasa ya Qur'ani, mtu akitolea makosa, wewe mtolea kosa mimi, babako hawezi kutolea kosa, huna adabu wewe.
Kwani Qur'ani na babangu na ndugu yangu, Qur'ani ni ya Mungu. Akosaye amekosa hata kama nani, na apataye amepata. Wale watu wakubwa likifurahika kutolewa makosa. Yalikisoma juzu Raudha, kwa bahati mzuri Alhabib Said Muhammad Adnan Al-Ahdali akadanganyika katika aya, akasoma mpaka mwisho aya, akaangalia watu hakuna aliyemtolea makosa. Said Muhammad Adnan hutolewa makosa, alifunga msahafu kama jamani, nini ikiwa tutasoma juzu namna hii tusisomeni tena, mimi nimekosa mahala kadhaa, na wewe fulani umeinua kichwa, na wewe fulani umeinua kichwa, mbona hamkunitolea makosa? Ikiwa hamwezi kunitolea makosa, afadhali tufunge juzu. Amekasirika kuwa hakutolewa makosa. Sisi ukasirika kutolewa makosa, na mtu hataki kabisa kutolewa makosa. Pengine uko bwana, angalia, usinitolee makosa mbele za watu. Wewe umekosa mbele za watu, kwa nini usitolee makosa mbele za watu? Wewe ukitaka kutoa makosa, wewe nyamaa tu pale, kisha tukipambana nje niita faragha unieleze kosa. Hapana, mbele za watu, mbele za watu, peke yako, peke yako yako. Lakini watu wakubwa wakitolewa makosa walikifurahika. Sheikh Abdallah Khatibu, mwanachuoni mkubwa wa Amu, ilimjia mawazo tu kwa hii tajwidi haifai. Basi mawazo tu. Kainuka siku ya Juma kamba, jamanini, hii tajwidi ina maana gani? Tusomeni Qur'ani bila tajwidi. Tajwidi ni kuipoteza ile Qur'ani, ni kama Kiswahili, badala ya kumwambia mtu ndoo, mwambie ndoo. Mwenye Badawi akainuka pale pale msikitini wa Juma, akaambia Sheikh Abdallah, umekosea. Tajwidi ni ahkamu zimepokewa. Ndio alikisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio alikisoma masahaba, ndio akamtolea. Wal akhdhu bitajwidi fardhun lazimu, na tajwidi kuliafikiana Waislamu wote wa madhhabi yote hutunga tajwidi. Hakuna Muislamu asotunga tajwidi katika Qur'ani. Kama eleza pale pale Sheikh Abdullah Khatib akainuka, jamanini, maneno ni ya mwenye, nimekosa, msinifuateni mimi, mfuateni mwenye. Na huu ndio ungwana, kakubali kosa. Sasa kuna watu istakbaru, wameifanyisha na kibri, kazi yao ni kudhalilisha watu, na watu kama leo pata bahati wakasikizwa na wale watu ambao kama si dhaifu wamefanyishwa ni wanyonge. Wale istakbaru kwa maarufu, hii ni istudhifu kwa majhuli. Maanake wale wanyonge hakuna kubali kuwa ni mnyonge, hufanyishwa ni mnyonge. Na kufanyishwa ni mnyonge ima kwa cheo au kwa pesa. Kuna wengine hupewa pesa basi wakahumdhalilikia ule mwenye pesa. Man tawadha li ghaniyin li ghinahu dhahaba thulutha dini, mwenye kumwendea tajiri akamnyenyekea kwa ajili ya utajiri wake, thuluthi mbili za dini hupotea. Ikiwa hiyo dini unayo, ikiwa swala zako ni hizo, somu zako, hiyo dini mwenyewe huna, huwa wadaiwa thuluthi mbili. Utakapokupata dini zitakatwa. Huna sasa dini, thuluthi mbili zitaondoka nini? Utawekewa deni yako ukatiwe. Istudhifu ni watu ambao kwamba huonekana hawafai katika mujtamaa, haonekana ni wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi barazani, akapita bwana akamba, matarauna hadha, mbona namna gani? Kama huyu hariyun idha khataba yunkaha, huyu amestahiki akiposa aozwe, akipita mahali watu wamuinukie. Akaanza tena kumsifu. Mwida akapita mtu mwingine, kamba ule hata akipiga salamu watu wampokee, hana maana, mtu dhaifu. Mtume kamba huyu dhaifu, leo dunia mzima alikuwa kama ule bora, basi huyu ni bora kuliko wote dunia mzima, na ule tumdharauo ndio bora. Ruba ashatha akhbara madfu'in bil abwabi la yubahu bihi law aqsama ala Allah la bara. Utamwona mtu ashatha, vumbi vumbi, mchafu mchafu, ashatha mchafu, akhbara vumbi, madfu'in bil abwabi, akisimama milangoni fukuzwa, ondoka ondoka, usimame, hata kusimama fukuzwa. La yubahu bihi, watu hawamjali kabisa, akipiga salamu hapokewi. Basi leo aksama ala Allah, leo atakula yamini kwa Mwenyezi Mungu, jambo litakuwa la barra, Mungu angalimtimizia. Wallahi leo saa 8 itanyesha mvua, lazima inyeshe, manake lazima Mungu mfuata atakalo.
Na Mtume akamwambia baada yake, minhumul Bara bin Malik, mmoja katika hao ni Bara bin Malik, ndugu yake Anas bin Malik. Jamaa kalihifadhi lile, wamekwenda katika zita wapigana, wameemezwa katika zita taabani. Jamaa akamwendea Bara bin Malik, akamwambia Mtume amekwambia kadha kadha. Haya, aqsim ala Allah, apa kwa Mwenyezi Mungu. Akabana apa kwa Mola wangu, yeo tutashinda, na naapa kwa Mola wangu, na mimi yeo nitakufa shahidi. Jamaa kama hilo la pili yote, kabla yote mawili tutashinda na nitakufa shahidi mimi. Haikuingia la asiri, yeye ameuawa na Waislamu wakashinda. Waweza kula yamini haswa, wallahi kutapatikana jambo kadhaa, na likapatikana. Na akimwomba Mwenyezi Mungu humpa. Ule adharauli wao, hal tusaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, sababu nyie kunusuriwa, sababu nyie kuruzukiwa ni wale wanyonge wenu. Ubghuni ya dhuafa, mkinitaka mimi kanizengeni kwenye wale wanyonge wanyonge. Na Mtume kila mnyonge ndio alikuwa rafiki yake. Wayuhibbu alfuqara walmasakin wayajlisu ma'ahum wayaudu mardhahum wayushayyi'u janaizahum. Mtume alikuwapenda wale mafukara na maskini. Wayajlisu ma'ahum, baraza zake zilikuwa keti na wale. Wayaudu mardhahu, wagonjwa alikwenda kiangalia, kila mtu mnyonge Mtume alikwenda kumwangalia. Wayushayyi'u janaizahum, jeneza zao likihudhuria Mtume za wale watu wanyonge. Wala yahqiru faqiran adqahu alfaqru wa ashwahu, hamdharau maskini kuko maskini kabisa, ameliwa na ufukara, amekuwa tabani. Lakini Mtume hakuwa na kibri. Wayataalafu ahli sharaf, wale watu wa sharaf walikizoeana nao, alikuwa akiwapa heshima yao. Wayukrimu ahli alfadli, wabora alikiwapa utukufu. Lazima tumheshimu mtu kwa cheo chake. Anzilu nasa manazilahum. Hii hadithi ni maarufu, ametaa ya Imam Malik muallaka, akaipokea Abu Daudi, umirna an nunzila nasa manazilahum, akaisahihisha al-Hakim kwa sababu hadithi ni sahihi kwa tasahihi Hakim, wa aqarrahu Dhahabi, na Dhahabi akamkubali Hakim. Sharti yake mpaka wa aqarrahu Dhahabi, sababu Hakim alikuwa akikusanya hadithi sana na likiziua hadithi zote, ndio sababu kula Hakim. Ukisikia mtu ankula Hakim, maana hana hadithi asiyojua. Ukisikia mtu ankula hujja, ayo hadithi 300,000. Ukisikia mtu ankula hafidh, ayo hadithi 100,000. Ukisikia mtu amkulio muhadithi, maana ayua kuzungumza katika hadithi na maneno yakawa ni sawa. Hawa wetu amkulio mafidhuli, hawajui hata 40 Nawawi, lakini hutoa fatwa. Hilo halifai kwangu mimi. Kwako wewe ni nani wewe bwana? 40 Nawawi huyui, hata hujui kame. Ukimtolea hadithi akati mimi hata sijui kama hadithini. Safari moja nakumbuka niko Jidda, kuna mwaka ita masala yake nyumbani, lakini mambo haya katika hadithi hakuna. Nikampa kitabu iliyokishika, fungua uangalie. Kifungua, mimi kitabu ninacho, kumbe sina habari kama hadithi iko hivyo. Kile kitabu mwenyewe iliyokishika hana habari kwa ile hadithi imo. Na huo ni mtu ni fatwa hutoa. Ule mwalena katika ajabu ya tarikhi, zamani tukifuata maimamu wane tu na tukatosheka tu, tukabakia nao nyaka karibu ya miaka 600 700. Zamani kwa maimamu 12, lakini wanane wakakosa bahati wakapoteza madhhabi yao, lakini wane wakapata bahati wakabakisha madhhabi yao, na tukasikizana sote, hawa wane wako katika sawa, na ukimfuata yoyote ni sawa. Hata ukitaka kugura madhhabi kwa madhhabi mengine kwa sharuti zake waweza, wala hakuna madhambi, sio talaubi la, kwa sababu wako wengi walinakilika, alikuwa Maliki kawa ni Shafi, alikuwa ni Shafi akawa ni Hanafi kwa sababu fulani. Akasema tumekimbia madhhabi mane, sasa tumekuwa na madhhabi 1032. Kule Saudia kumekusanya fatwa za miaka 20 za hawa jamaa, zimepatikana fatwa 1032 zimekhalifiana. Fatwa 1032 zimekhalifiana kwa miaka 20 tu. Je, kwa miaka 200 zitakuwa ni ngapi? Itakuwa ni fatwa 300,000. Sasa fatwa 300,000 zifuate ipi? Na kila mmoja hakubali hili halifai, hili kwangu sika. Yakuluna hadha indana ghairu jaiz, kwamba sisi ni kwetu halifai. Faman antum, nyinyi kwanza ni nani nyinyi? Hata yakuna lakum indu, mpaka mhiyo indana kwetu. Wewe ni nani hata wewe na kwetu sisi? Kwetu sisi ni mtu ambaye kwamba na yeye uko ameikita kwa ilmu. Tuangalie hawa ambao kwamba kwetu sisi, Ibn Hajar al-Asqalani alihifadhi vitabu kama hizi 150 kwa moyo. Huo ndio kwetu sisi. Al-Imam Suyuti alihifadhi hadithi 300,000 takriban, na akahulia, nasikitika, nimehifadhi hadithi 300,000 tu na zengine nyingine sizipati. Huo ndio kwetu sisi. Al-Imam Baihaqi ametunga vitabu 1000 za fani mbalimbali. Huo ndio kwetu sisi. Wewe kusoma ibara usoma makosa, kusoma hadithi huziui. Ni ule mmoja alinena, bwana watu husoma maulidi na aya yao kubwa kwamba inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, nimeizengea mwenyewe katika mswahafu sikuiona. Sikiza bwana chuoni huyo ameizengea mwenyewe hasa, ameshika mswahafu hakuiona inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Huyo ni shekhe na usomesha darasa na humtolea makosa Imamu Shafi, na yeye hakuiona inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Ule mwingine alipotolewa kule Mombasa, inna Allaha, aya hiyo dhaifu, kuna hadithi dhaifu na kuna aya hiyo dhaifu. Hao ndio mashekhe watoao fatwa na sisi tukawafuata tukaona ni waongozi. Sasa masala yetu baina istakbaru na istudhifu, hii ni imekuwa kwa maarufu, wale wenye kibri hukusudia hasa, na ukifanya kibri Mwenyezi Mungu kudhalilisha. Man takabbara wadaahu Allah au qasamahu Allah, wa man tawadha rafaahu Allah. Ukifanya kibri Mwenyezi Mungu kuvunda hasa, na ukifanya tawadhu Mwenyezi Mungu hukuweka juu kabisa. Mtume alinena katika letu ya wahi ni antawadhau, fanyeni tawadhu, shuka kile cheo chako, hata la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabghi ahadun ala ahadin, mpaka mtu asifakhiri kwa mwingine wala simdhulumu kwa mwingine. Punguza kibri, fanya tawadhu. Tawadhu ni kuiteremsha wewe. Kuna wengine wana kibri sampuli ajabu, akenda darasani akitopea kusomesha, muona amedharauliwa. Mimi nilikuweko tena, atimempa fulani, kwani fulani nani mbele zangu? Fulani si yoyote mbele yako, lakini mwenyewe ule amependa kumpa ule, kwani kuna daraja gani ya kupewa? Mahala akitoheshimiwa huwa mkali, akitopiga salamu huwa mkali, lakini hapigi salamu. Na kuna kibri cha tawadhu, kibru, kuna tawadhu almutakabirina, tawadhu yenye kibri. Yeye hufanya tawadhu lakini alama ya kibri. Ayua mimi ndio niteka nao pale mbele nifanye hili jambo, na watu wote ayua yeye ndio afanyao, ataketi nyuma kule tena yule shekhe, tafadhali huko, tafadhali, watoto waanze kuzunguka, aketi tena kati, haba ndugu bwana ndugu, aketi tena mahala patatu. Msikiti mzima umekuwa watu kumwangalia yeye namna inukao mpaka kile katika sampuli ya kibri. Maana muona kwamba mimi nahitajiwa, muona mimi ni mtu mkubwa. Alama kutokuwa na kibri ni kuketi mahala pako. Hakuna mtu kwamba nenda mbele wala nyuma mpaka itokee bahati atokee akushindao. Si pale alipoketi, pale alipoketi ilikuwa ndio mahala pako, lakini kwa bahati ametokea akushindao. Na katika alama kibri ni kuminukia. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu. Enyi mlioamini, mkiambia sogea katika majlisi, sogea. Si kwambia sogea kwa ulimi, ule ameingia lazima mimi niende mbele nisongee. Ile ukiona ameingia pale mlangoni, ule lazima ima keti mbele yangu upande hunu au mimi niketi upande wao mbele, lakini nisongee apate nafasi. Sio kila sikwambia kwa ulimi, itakuwa ni alama ujinga sana. Katika alama ujinga ni mpaka uambiwe muinukie, muheshimu. Wa idha qila nshuzu yafsahi lahu lakum, Mwenyezi Mungu atakudulia. Wa idha qila nshuzu fanshuzu. Wakati mwingine akitokea ni uondoke, hakuna kuchelewa. Ule mimi sifai tena kuketi hapa, uketi nyuma, uondoke hasa katika safu.
Na hii ndio adabu kubwa sana. Sayyidina Ali alitokea katika majlis na jamaa kule moto ketimbea Mtume hawataki kusongea wote. Sayyidina Abubakar akasongea akaibana mpaka Sayyidina Ali akafurahika. Mtume alinena la yaarifu alfadla liuli alfadli illa ulul fadli, hawayui ubora ya wabora ila wenye ubora. Ule mbora ndio yuo ubora wa wabora. Na heshima tunazungumza mara zote, adabu na ghadhabu hufundishwi. Ukiwa utafundishwa adabu na ghadhabu, si binadamu wewe. Huyu mimi nimfanye nini? Haina haja kuambiwa. Huyu mimi lazima nifanye kadhaa. Sio kama fanyao vijana za kisasa, namna alikuwa washenzi, wapumbavu, atangia mtu mzima, pengine mwalimu wake ametukua mabegi mikono miwili, amependeka kwa kijongo, mwalimu hawezi hata kwenda, atuya atakumsalimia mwalimu, atupe ile mabegi yote, gilasi zivundike kwa ajili tena akupa mkono akufute vumbi tu basi. Hakuna mumasaha katika sharia kwanza. Kufutana vumbi hakuna, ilikuweko ni musafa. Safa hizi nyeupe mbili zishikane, min tamami tahia al-akhdhu bil yad, ushike mkono, si kufuta vumbi. Hata kufute vumbi wamefundisha kule kwao. Basi mfuta mefanya nini? Walikuwa mkono si kuna nini hapa amekifuta. Hakuna maamkizi kama yale musafaha. Watasafahu yadhhabil ghillu ankum, shika na ni mikono, al-akhdhu bil yadi. Mtume kwamba ushike ule mkono. Leo vijana zetu hawana adabu kabisa. Kijana kama leo usimpe mkono kabisa, hakuna kitu kile. Hiyo ndio bid'a sayya, maana haina maana yote isoko kijana kuonesha hana adabu tu, si bid'a hasara. Lakini vijana zetu wafundisha kwa sababu nyumbani, wewe baba humpige mkono, wewe kijana baba lazima umfundishe akupe heshima. Kuna watu wawili lazima wafundishe, baba na mwalimu, atake hasa jambo kufanyiwa. Sayyidina Umar bin Khattab alipita barazani, watu wote kainuka, sahaba mmoja hakuinuka. Yani kana Saad bin Abi Waqqas, Abdullah bin Zubairi hakuinuka kabisa. Sayyidina Umar kwenda kumtandika mboko, faalahu bidirra, akamchapa kweli kweli. Mbona ulipiga? Kama watoto wameinuka, mbona kuinukia? Kama kwa si lazima kuinukia, kama lazima. Wewe ukidharau khilafa, ni maana watu wengine wataivunja khilafa. Lazima ile khilafa iheshimiwe. Wewe ukimdharau shekhe lako, ni maana wewe huna maana. Wewe ukimdharau mzee wako, ni makosa makubwa. Lazima umpe heshima ya zaidi kwa sababu ya kueleka huo. Si lazima kula kipita uminukie, mathalan madrasa kule kingia mwalimu uminukie, hakutosoma. Kule ukimwona mwalimu mpe mkono, hatutembea tena mwalimu. Kitoka madrasa umpe mkono, kirudi umpe mkono, kenda msikitini umpe mkono, akiketi umpe mkono. Yule mwalimu atafanya kazi lini? Lakini umpe heshima mpaka watu wakujua huyu una heshima. Heshima ni kitu, ndio adabu. Adabu mtu afundishwe. Na ghadhabu, amefanya jambo mtu haina haja ya kufundishwa. Ikiwa mkutandiko mtandike tu, hakuna kuuliza, hakuna kungoja. Ningalikupiga mimi, maana yake hutompiga. Huna adabu, siku nyingine nitakupiga, hutompiga hata siku moja. Ikiwa ndio wakati wa kupiga mtie bakora, hakuna lolote. Kisha mazungumzo ni baada ya habari huko. Lazima na watu wakisimama namna hii hawatotezea watu. Mtu angia afanye atakalo bana, na si tumuate, si uzuri kuangalikuwa fujo. Aliyotaka fujo ni yeye. Mtu ametoka atokapo msikiti yetu ya tarika kama hunu wa riadha wapi, aye anene maneno kinyume cha msikiti hunu, ya basi mate si uzuri, si uzuri nini? Atandikwe pale pale. Siku ya pili akiambia nenda msikiti ule hendi. Kule Masjidi Amani alikuwa na mtu kana maneno yake, alitukuliwa yu kwa yu akatupwa nje. Alitukuliwa yu kwa yu, na huku jamaa humtia makofi na kumpiga mangumi, wakamtupa nje. Hamwambia siku nyingine ende. Lakini asi uzuri, yeye ndio ataka ufujo. Msikiti uende kwa sharia ya wenye msikiti. Muhammad bin Abdul Wahhab, Sheikh ya mawahabi wote, katika barua yake alinena, nasi ya barua yake, famaalumukum anna man amila bimadhhabihi Fi mahali wilayatihi la yunkaru alayhi. Katika mtakamuliwa nyute, mtu akifanya madhhabi yake pale pale kwao msimpingeni. Msikiti wa Al-Azhar wende kwa namna uliojengwa msikiti wa Azhar. Mwingine atake ende msikiti wa Mpangole, iko msikiti hakuzuiliwa, ende msikiti ule wa mambo yale aliyofanya. Hapa mtu ameita jeneza yake kusome khitma, kutolewe dua. Msitaki khitma na dua, iko msikiti sitaki khitma na dua. Na mahala pazuri nikawa ndani hakuna khitma hakuna dua. Aswa awekwe maiti aswaliwe, apakiwe na atukuliwe na watu wawili, atoe shimoni, asukume kwa miguu wasalam. Umekwenda msikiti wa watu, fuata ya watu. Wataka yako, nenda mahala pako penye mambo kama yale. Si lazima kuwalazimisha watu wakufuate wewe. La yunkaru alayhi, hafai kupingwa. Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake cha fiqh alinena, madhhabi yangu sipigi bismillah, madhhabi yangu sieti kunuti, lakini nikienda mahala watu hupiga bismillah na hueta kunuti, na mimi hupiga bismillah nikaeta kunuti, ili nisitie fujo pale mahala. Muhammad Abdul Wahhab mwenyewe yeye hutoka hasa, mimi ndio msikiti wa bismillah, ndio msikiti wa kunuti, nisiete kasdi ili kuingie fujo. Mtu leo ufanya dawa gani? Hutandikwa tu basi, hakuna kusikitikiwa. Mwingine hatofanya tena. Lakini sisi tumeregea katika mambo ya dini. Mungu huko haina haja fujo, lakini ule ule akatukua kitu chako tu, umeweka mfuko wako hapa, waswali pale kipiani, mtu autukua, utavunda swala na umfuate, na akikimbia utamtandika hata kwa mawe utampiga. Nini? Dunia yako imekuharibia. Ule mwali kiswali riadha hapo, sina haja kumnena ina hapa hapa riadha Mambrui, amepata nyama akaweka dirishani. Kuna bwana mwabe aipeke mkono, nyama yangu inatia. Akitukua alivunja swala kaenda kamfukuza. Kamfukuza. Hakustahimili maana nyama yake. Lakini dini yako watu waitezee, mashehe zenu watukanwe, hakuna chochote. Wale wenye akili, Said Ali Badawi yapita mahala na mmoja katika jana Salifumu ameketi, kuna mmoja akamwambia, ule Said Ali Badawi na Karisa wana tofauti gani? Ule bwana alikuwa kumtandika kwa ziatu pale, piga kiatu, alivua kiatu kapiga, kaambia hufai kupiga kwa bakora, wewe ni kitakataka, kampiga kwa ziatu pale pale. Mbona umenipiga? Kaambia ndio jawabu yako hiyo. Nikujibisha nini? Ule ni mwanachuoni wa dunia mzima, ni shekhe wa mashekhe wote, wewe umvundia hapo heshima. Maana yake nini? Sasa sisi katika msimamo wetu tuwe na msimamo katika dini, tuwe na msimamo katika dunia, na hakuna mustadhafina wala kuna istakbaru. Kibri mtu itia, ndio ikaambiwa atakaburu inda almutakabirina sadaqa. Mtu amefanya kibri, ukifanya kibri hupata thawabu wewe. Umepita mbele ya shekhe lako hata hamsalimii kama atuenda habari gani, salama. Wewe ndio adui ya shekhe lako, wewe ndio adui. Ule amemdharau shekhe lako aliokujenga wewe, yeye umekosomesha madarasa, yeye amemdharau tu, wewe umekwenda kumheshimu, ni maana wewe huna haja nayo yule shekhe. Na yeye mpita tu, usimwangalie kama. Masahaba walikuwa hawajali. Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul, babake alipoanza kumtukana Mtume alimwambia Rasulullah, babangu kutukana na mimi sipendi akutukane, idhan li anadhriba unuqahu, nipa ruhusa kamkate shingo yake. Kamba kwa nini? Akamba babangu maana nampenda sana. Paka wakati mwingine utatoa amri ende kauawe na mtu mwingine, mimi kishipa kitanipiga nitamwata babangu, basi afadhali nipe ruhusa mwenyewe nikamuue. Sasa sitomlaumu mtu mwingine. Mtume kamba wata tutakwenda naye taratibu taratibu, tusionekane hata la yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, isi habari katoka Muhammad huwa watu wake. Lakini kijana amekwenda kumwambia hasa, nipe ruhusa nikamuue babangu, kwa sababu babangu hukupinga wewe. Leo tukawa na misimamo kama hiyo, tutafaulu. Atatoka mtu ange msikiti wetu alini atakalo, wewe huna ruhusa kuingia msikiti wao. Wewe ukaenda msikiti wao utatolewa pale kwa hizaya. Lakini yeye ataingia, wa anal masajida lillahi, usidanganye. Alikuwa masajida lillahi, msikiti wa Maka ndio msikiti wa Mungu hasa. Hana kazungumze biri yeye mpotofu.
Ende Maka tu asimame, salamu alaykum wa rahmatullah, angalia tatu ndani siku ngapi na Saudi, azungumze mazungumzo ya kiwahabi hasa, madamu hukupewa idhini na hukuandika utatua ndani. Ule ndio msikiti wa Mungu hasa, wa Madina ndio msikiti wa Mtume hasa. Nende afanye, ajaribu, atuoneshe bila kutaka ruhusa. Mimi tayari tunaye pamoja. Akiingia msikitini, asalamu alaykum wa rahmatullah, watu kupiga salamu ainuke anene. Huu ni msikiti, si msikiti wa Mungu, ni msikiti amejengewa Mungu. Kuna walojenga, kuna walotandika bisati, kuna walotia taa, kuna walipao mai, walipao bili. Una wenyewe msikiti, si msikiti wa Mungu. Kwa umeteremka mbinguni, vupo hapa muda una kumenga msikiti, watoka wapi mbinguni umeshuka? Ni msikiti una watu ndio waangaliao na kutia rangi na kutia maburashi na kusimamia, wana sharia zao. Na wewe jenga msikiti wako na sharia zako, hakuna mwenye kuingilia. Lakini kwa lazima misikiti ya watu iwe ni yenu na yenu iwe haimhusu mtu mwingine. Imekuwa kama wale jamani, wale Wahindi wa kizamani wakwambia yako yangu, yangu hapana fikiri, chako ni changu, lakini changu hukipati, yako yangu, yangu hapana fikiri, maanake changu hukipati. Sasa misikiti yetu ni yao, lakini yao tusifikirie kabisa, hatuipate. Na leo sisi tuna umoya, wakia msikiti yetu akifanya fujo na sisi kutoka jeshi watumia 200 tukaingia msikitini kwao tukafungua darasa basi. Lakini hakuna kibri na tawadhu. Tawadhu ndio alama ya imani, na kula mutawadhi ni mtu ambaye kwamba ataingia peponi bila hisabu. Pepo imejengewa mutawadhiina, wanaru mathwa almutakabirina, ndio mashukio yao yenye kibri. Na mtu ajue daraja yake. Wale wenye hikma kwamba mali bin adam lilkibri, binadamu na kibri ufanya nini? Innama awalu nutfatun qadhira, mwanzo wako ni tono chafu. Wewe binadamu umeundwa wapi? Kwa tono la manii chafu. Na ukitaka kuundwa wewe, zitu zote zikiundwa huwekwa mahala kwenye mataa na manini, wewe unge chumbani ukazinya na taa, watakuundwa wewe. Ukaundwa huko huko ndani kinya kinya, hutakuonekana. Lakini gari itaundwa barabarani, baskili itaundwa barabarani, wewe huundwa faragha. Tena manii machafu. Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni jumbi la kutoa harufu. Wa akhiruhu jifatun madhira, awaluhu nutfatun madhira wa akhiruhu jifatun qadhira. Mwanzo ni manii madhira yameisa, si Kiswahili iko mtakijua manii yameisa, si utojua yaisa, hatuita na Kiswahili sisi. Manii yameisa, maana yametoa harufu hasa, yamevunda. Na mwisho ni jifatun qadhira. Wa anta fi ma baina dhalika tahmilu al-adhira, wewe beba choo hapo, umeketi shehena ya choo, Mungu amekustiri, hakuna hata kufunga mahala. Kikiferunduka hapa yawela haraka choni, ukichelewa utaazirika, kitakuvuia hapa hapa. Mungu amekustiri, amekizuia kile choo hakitoki mpaka utakapo wewe. Kibri iko cha nini wewe? Una nini kibri bwana? Basi tawadha. Haya ndio maneno yalifungamana na aya yetu kama hini, na hapa insha Allah taala tutakoma kwa kuendelea nidhamu, na alasiri tutakutana riadha insha Allah taala, na kesho tutakuwa tuna wageni zaidi, na kesho kutwa insha Allah taala sitaelekea darasa za Mombasa. Kuna darasa 5 kule Mombasa zatungojea sehemu mbalimbali. Tena tuendelee Kwale, tuende Tanga mpaka huko Mbeya, kadiri ya Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Wama tawfiki illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. In uridu ila al-islah mastata'tu. Lengo letu litaka mambo yatengee na si tuamke tushikamane katika haya mambo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna kuzungumza hapa tutakoma, na ingawa saa bado kidogo, inshallah tutakutana tena wakati mwingine, na wageni wetu wakaribisha, na sisi wenyeji pia tuwakaribishwa tuhudhurie kwenye darasa. Tunataka kwa sani yetu tutokeni tukaangalie popote, ni kama sisi popote tukiwa kama sisi tuendelee. Ikielekea siku tuko nyuma, na hapa mahala pakubwa matumbuko ya ilmu, ulamai, mashekhe, walimu, Hapa kuna zaidi ya watu 20 waweza kusomesha darasa. Basi tujaribu na sisi kufanya kama watu, kama nasi la basi. Warabu kwamba kama watu hapana makosa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila hadratin nabi Muhammad al-Fatiha. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul